Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Uhali gani mtazamaji wa IBN TV Africa pamoja na wewe msikilizaji wa 105.3 Maarifa FM Tanga. Na kukalika tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki hapa, kipindi cha Sauti ya Vijana, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kujua changamoto mbalimbali ambazo vijana wamekuwa wakikabiliana nazo katika maisha yao ya kila siku. Na leo hii hapa IBN TV Africa imetembelea Ubungo Maziwa ambapo kuna kampuni inaitwa MTC. Wao hawa ni watengenezaji wa vifaa mbalimbali ikiwemo mashine za uchomeleaji, mashine za kuchaji betri pamoja na inverter. Sasa ili ujue nini kimejiri mahali hapa, na kusihi usiondoke kunako liningako. Jina langu naitwa Ipiana Isaac Mwanyasi, bila kusahau kameramani wangu Steven Gaisa. Tunakukaribisha tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Karibu sana.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Kaka, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mkude John.
Mkude, katika ofisi hii wewe ni kama nani hapa?
Mimi ni kama kijana, ila mimi katika ofisi hii kitengo changu ni cha mabati.
Kitengo chako cha mabati. Mtazamaji angependa kujua kitengo chako cha mabati kwa namna gani labda?
Mimi shughuli yangu ni kukata mabati.
Ndio.
Na mabati huwa kuna aina mbili za mabati hadi tatu.
Ndio.
Kama kuna mabati za mashine kubwa na za mashine ndogo, na kuna mabati ya mashine kubwa ndefu zake ni kuna ndefu na fupi.
Ndio.
Na zinatofautiana urefu kati ya ndefu na fupi, kati ya ndogo na kubwa.
Ndio.
Kubwa, mashine kubwa urefu wake seti ndefu ni shilingi ni 26 urefu.
Ndio.
Seti ndogo urefu ni 24. Ila vifungu vya seti ndogo ni 23 hadi 24.
Ndio.
Na vifungu vya seti kubwa ni 26.
Okay, sasa katika mabati hayo mnatumia, mtazamaji angependa kujua ni aina gani labda ya mabati ambayo wewe umekuwa ukihusika nayo kuyakatakata hapa kwa ajili ya maandalizi ya hizi mashine ambazo zinatengenezwa katika ofisi yenu.
Bati hizo ni zinaitwa lamination core.
Ndio.
Bati hizo ndo tunahusisha kukata hapa kwa sababu bati hizo zina aina ya magneto, huwa unasababisha sumaku katika mashine.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu mwingine anaweza kusema kwa nini tusitumie bati za kawaida, kwa sababu zile hatuwezi kutumia sababu zile hazina aina ya magneto.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatumia zile kutokana na magneto huwa inasababisha sumaku katika mashine.
Na shughuli hizi wewe ulijifunzia wapi?
Nimejifunzia katika ofisi hii hapa.
Umejifunzia katika, tumeona watu wengine wanakuwa wakienda VETA wapi, wewe taaluma hii ina maana hukuiendea shule, umejifunzia hapa hapa?
Nimejifunzia hapa hapa.
Ni kwa takriban sasa miaka mingapi umekuwa ukijishughulisha na shughuli hizi?
Takriban sasa hivi huu ni mwaka wa 7.
Mwaka wa 7. Katika miaka yote 7 ambayo umekuwa ukijishughulisha na shughuli hii, hususan katika ofisi hii kama ulivyosema, ni changamoto zipi ambazo wewe umekuwa ukikutana nazo?
Changamoto nyingi, kama mimi kitengo changu ni cha mabati, matirio yakikosekana basi mimi siwezi nikafanya kazi. Na vile vile matirio yanaweza yakawepo, labda nikafanya kazi kwa bahati mbaya, sababu hiki ni kisu na ni kikali, kinanolewa kinakuwa kina makali. Unaweza kufanya kazi ukateleza kwa bahati mbaya ukajikata kidole.
Na umesema kwamba materials zinavyokuwepo au zinapokosekana, labda ni nini hasa ambacho kinaweza kufanya labda materials zikosekane au zikapatikana? Nini hasa? Kuna kitu gani labda mtazamaji angependa kujua, labda nini kinaweza kufanya labda materials zipatikane kwa ajili ya kazi?
Ni sawa kwa mimi naweza nikasema kwa sababu mimi kazi yangu ni kukata na bati kama bati, mabosi wenyewe ndo wanahusika, kwa wanaleta, sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo kupatikana, mimi kama mimi naweza kusema labda material hayapatikani, lakini mabosi wenyewe ndo wanajua kwamba kwa sasa hivi hapatikani na wanajua wanapoyapata.
Mtazamaji, hapa ninaye kaka mwingine ambaye atakwambia yeye ni nani na anahusika na nini katika ofisi hii. Kaka, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Halid.
Halid.
Yeah.
Halid, wewe shughuli yako hasa katika ofisi ni nini?
Shughuli yangu hasa kupanga bati.
Kupanga bati.
Yeah.
Okay, hizo bati unazipanga kwa idadi ama unazipanga mradi zijae, kuna ujazo fulani na nini? Mtazamaji angependa kujua hilo.
Nazipanga kwa idadi.
Unazipanga kwa idadi.
Yeah.
Na nini hasa kazi ya hizi bati kwenye mashine ambayo inakwenda kufungwa?
Hii kazi ya hizi bati kwenye mashine ni kuleta usumaku, kwamba yani umeme unapoingia kwenye koili kule ndio unakuja kwenye bati humu, inaleta usumaku, inaambukiza kwenye koili za mbele ili utoe umeme.
Kwa kazi kubwa hasa ni kuzalisha usumaku.
Kule, Kuzalisha.
Shughuli hizi wewe ulijifunzia wapi?
Nimejifunzia hapa hapa.
Hapa hapa.
Yeah.
Ukwenda shule?
Hapana.
Na una miaka mingapi toka umeanza kufanya shughuli hizi?
Na miaka 9.
Una miaka 9.
Yeah.
Nini hasa mawazo yako kuhusu kujiendeleza juu ya fani ulionayo? Una wazo la hapo mbele kuja kwenda shule au la hivi ndo tayari unapata pesa kwa hiyo umeshamaliza kila kitu?
Ya, wazo la kwenda shule lipo, lakini mpaka upate ule uwezo wa kuweza uende shule, kwamba ni pesa, ni mpaka upate pesa ndio unaweza ukaenda ukajiendeleza. Lakini wazo lipo, ukiwezeshwa nafanya.
Mtazamaji, ni kijana aliyejitambulisha kwa jina la Halil na ametueleza ni kitu gani anafanya katika ofisi hii, lakini si mwisho wa kazi.
Ndiyo.
Na bado uzalishaji mwingine unaendelea. Kwa wewe kama kijana, nafikiri umemsikia vizuri Halidi kitu gani ameweza kukushauri. Tunaendelea tena na kusii tena usiondoke kwa mara nyingine tena kwenye runinga yako uweze ukajua ni kitu gani kinajiri baada ya kutoka kuongea na bwana Halidi. Karibu.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida. Vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Abu Talibu Yusuf.
Okay. Abu, wewe ni shughuli gani ambayo unafanya katika ofisi hii?
Mimi kazi yangu kubwa ni kupokea seti zile na kuzipanga kama unavyoona. Kisha ipanga hivi, kazi yangu mimi ni kufitisha ambayo inakuwa sasa ni transformer.
Ndio.
Sasa
ndio. Na unapofitisha labda ni ujuzi gani ama ni mbinu gani ambazo unazitumia? Je, unafitisha kwa idadi au mtazamaji angependa kujua labda ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya hii shughuli yako hapa?
Mimi huwa nafitisha kwa idadi kwa sababu kuna kwanza zinategemeana na mashine zenyewe.
Ndio.
Mashine zipo za aina tofauti.
Ndio.
Kama hii hapa iliyokuwa nayo hapa ni mashine ya kubwa ya 300 ampere 350.
Ndio.
Ndio. Na kama unavyoiangalia hapa hii seti, ukubwa wake wa bati, urefu ni tofauti na kuna mashine ndogo za ampere 200.
Ndio.
Au 280.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nakuwa na inategemea na mashine yenyewe jinsi nilivyopewa labda maelekezo, inahitajika mashine ya aina gani.
Ndio, ndio. Sasa na hizi bati ambazo unazipanga hapa ni za aina gani ya mashine kati ya zile tulizozitaja? Maana tumesema kwamba katika ofisi hii mmesema kwamba mnatengeneza mashine za kuchaji betri, mnatengeneza mashine kwa ajili ya kuchomelea pamoja na inverter. Kwa mfumo huu uliopanga hizi bati, ni aina gani ya mashine ambayo hizi bati au hizi materials zinakwenda kutumika?
Hii hapa ni kwa ajili ya mashine ya ampere 350 ambayo ni ya kuchomea.
Ndio.
Hii ni mashine ambayo ni special kwa ajili ya kuchoma.
Ndio.
Ndio.
Na wewe shughuli hizi labda ulijifunzia wapi?
Shughuli hizi mimi nilijifunzia hapa hapa.
Ndio.
Ndio.
Na una uzoefu gani katika shughuli hizi?
Kwa sasa hivi na karibuni miaka miwili Tokea nimeanza kazi hizi.
Karibuni miaka miwili. Kwa takribani miaka hiyo miwili unayosema, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo au zimekuwa ni sehemu ya kikwazo katika kazi yako? Mtazamaji angependa kujua labda ni zipi hizo?
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano kama hizi bati, usipokuwa makini huwa zinaweza zikakuzuru, zikakukata, ambao unaweza ukakatwa, ukaumia na ukashindwa kuendelea kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na usipofanya kazi ndo kama hivyo, unakuwa unaumia zaidi, kwa sababu pale unapokuwa upati tena pesa ya kujikimu kimaisha.
Ndio. Ndio.
Sasa
Umesema kwamba kujikata na nini ni changamoto, lakini mimi ninaamini kwamba jambo lolote linaloleta changamoto pia lina mafanikio ama faida ndani yake. Je, wewe mtazamaji angependa kujua hivi sasa ni matunda gani ambayo unayapata au unayavuna kutoka kwenye hii kazi yako?
matunda ni mengi. Mfano kama hii hapa inanikimu mimi kula na kuweza kujiendeshea maisha yangu mimi kama mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kama chumba nimepangisha na nalipia kodi kutokana na kazi hii ninayoifanya, na maisha yangu yote nimekuwa nimeyategemea kwenye hizi mashine.
Ndio. Ndio. Mtazamaji wa IBN TV Africa, umesikia ni nini anakuelekeza kijana huyu. Sasa nakusihi endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwani ninaamini kwamba bado kuna mambo mengi wewe kama mtazamaji unapaswa uyafahamu, ikiwemo changamoto na mambo mengine mbalimbali ambayo yaweza kuwa ni changamoto hasi ama chanya kutoka kwenye ofisi hii. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Kaka, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwangasho Sudi.
Wewe Sudi, kwenye ofisi hii unashughulika na nini hasa?
Mimi katika ofisi hii nashughulika na ususi wa coil.
Ususi wa coin.
Coil.
Okay, ni kwa namna gani labda unaweza ukafanya ujuzi huo wa namna hiyo?
Ni tunasuka coil za ampia 280 na ampia 350 na ampia 300 na za kuchaji betri.
Ni aina gani ya material ambazo unazitumia katika usukaji wa coil?
Ni waya za aluminium mpaka za kopa.
Aluminium?
Na za kopa.
Kazi ya hiyo aluminium na kopa kwenye hizo mashine unazosuka kazi yake sasa ni nini? Kwa nini msitumie, kuna waya zipo za aina nyingi, kwa nini msingetumia zingine?
Aluminium ni nzuri kwa sababu ya aluminium na kopa tofauti yake, kopa ni nzuri zaidi.
Ndio. Ndio.
Mashine ya kopa inachelewa kupata moto, ila inapopata moto inachelewa kupoa.
Ndio. Ndio.
Lakini aluminium inawahi kupata moto, lakini inawahi kupoa mashine yake.
Ndio. Okay. Na wewe shughuli hizi labda ulijifunzia wapi?
Shughuli hizi mimi nimejifunza hapa hapa ofisini. Yeah.
Na una uzoefu wa miaka mingapi sasa?
Mimi na uzoefu wa miaka 7.
7.
Yeah.
Mtazamaji angependa kujua ni kwa jinsi gani ambavyo wewe unahakikisha usalama wa kazi yako, hususan kwa sababu ukiniambia kusuka na umezungumzia kupata moto na kupoa, je, toka umeanza kufanya shughuli hizi zako umeshapata tatizo lolote la kutengeneza mashine ambayo yani haikufaa au imekwenda kwa mteja baadaye ikaleta madhara na nini?
Yeah, makosa yapo katika ususi pale. Usipokuwa makini katika ususi, manake itakapogusana tansi baina ya tansi, mashine pale ndio inapopata short.
Ndio. Ndio. Inapogusana nini na nini maana ya tansi?
Tansi baina ya tansi. Tansi ni mzunguko.
Tansi ni mzunguko.
Yeah.
Ndio.
Ni mzunguko katika koli. Kwa hiyo na inapokuwa kama hivi, inapogusana hii baina na hii, inakuwa ni short.
Ndio. Inakuwa ni short.
Yeah.
Na labda inaweza ikatokea nini sana sana? Ni mashine inalipuka au inaweza mashine kuungua?
Ni mashine kuungua. Yeah.
Okay. Mtazamaji saizi yuko kwenye runinga yake anataka kujua toka umeanza wewe shughuli hizi, si ndio?
Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo wewe umekuwa ukikutana nazo katika shughuli zako hizi?
Changamoto ni nyingi kutokana na material. Kuna kipindi material yanakuwa adimu na kuna kipindi yanapatikana tu kwa urahisi. Kwa hiyo material yanapokuwa adimu, tunakaa hapa ofisini, tunakuja ofisini kazi inakuwa hamna, tunakaa tu.
Ndio.
Na isitoshe sisi wengine tumepanga
Ndio.
kodi zinatusubiri, na inapokuwa kama hivyo kazi hamna, ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Ndio. Kuna kijana ambaye saizi amekaa anakutizama wewe kama kijana mwenzake, au sio?
Yeah.
Una nini labda la kumwambia?
Anachoambia vijana wenzangu kwamba tujishughulishe, tufanye kazi, tuachane na kukaa na vijiweni, tukae, tujichanganye, tufanye kazi.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio ya sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, umeona na kusikia mengi, lakini mimi ninaamini kwamba hayatoshi kuweza kujua ni kitu gani kinafanyika katika ofisi hizi za MTC. Pembeni yangu ninaye kaka mwingine ambaye ana shughuli yake kama department yake anaifanya katika ofisi hii, na kwenda kuongea naye alafu atatuambia yeye ni nani na anafanya nini katika ofisi hizi. Kaka, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Gervas Everest.
Gervas, wewe katika ofisi hizi unashughulika na nini?
Kazi yangu katika hii ofisi ni kuchomea transformer.
Ni kuchomea transformer. Na hizi transformer unazozichomea, yani mtazamaji angependa kujua labda ni baada ya kutoka katika hatua zipi alafu ndo mpaka zinafika kwako?
Mpaka katika hatua hii ina maana nafikishwa kama pale seti inapopangwa vile inafitishwa.
Ndio.
Ikishafitishwa ndo naletea sasa mimi nachomea kwenye bodi kama hii.
Ndio. Ndio.
Ikishatoka kwenye kuchomewa kama hivi inapigwa wiring.
Napigwa wiring. Ndio.
Ikishapigwa wiring sasa ndo inaingia kwenye mambo ya kuprint na kufunga bodi.
Okay, kwa hiyo wewe hapa shughuli yako kubwa kabisa ni kuhusu kuchomea.
Kuchomea.
Naona lakini mashine kama imefungwa fungwa, labda mtazamaji angependa kujua baada zikitoka kule shughuli hizi, achana kuchomea, unafunga mwenyewe, unafitisha mwenyewe, tungependa kujua hilo nao kutoka kwako.
Yaani ikishatoka kule nachomea mwenyewe na ninafunga mwenyewe.
Unafunga mwenyewe. Wewe ujuzi huu ulijifunzia wapi?
Ujuzi huu nimejifunzia hapa hapa.
Hapa hapa.
Yeah.
Una ujuzi wa miaka mingapi sasa?
Sasa hivi na miaka kama 7.
Una uzoefu wa miaka 7, si ndio? Katika miaka yote hiyo 7 ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo kwenye hii kazi yako?
Changamoto ni nyingi.
Kama vile nini?
Unaweza ukachomea kama unavyochomea hapa.
Ndio.
Kawaida huu moto unaumiza macho.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa dawa.
Ndio.
Kwa hiyo vifaa vingine kama miwani.
Ndio.
Miwani hapa kwa sasa hivi hatuna kwa sababu ishaharibika.
Ndio.
Ila unatakiwa miwani na dozi pia kwa ajili ya kunywa kishamaliza kuchoma hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Sasa inapotokea kama hivyo, labda unavyosema, je, labda unaweza ukaumia macho au nini, na kuhusu labda hizo dawa za maumivu au kujitibu, ni jukumu la ofisi au ni jukumu lako wewe binafsi?
Kuhusu dawa za kunitibu ni jukumu langu mimi na ofisi.
Wewe binafsi.
Yaani kama nimechomea inategemea na kazi niliyoifanya kubwa gani. Kwa hiyo naweza nikapewa hela na ofisi au je, nikachukua kwenye mfuko wangu mimi kwenda kununulia dawa.
Ningependa kujua jambo kutoka kwako, ni kwa jinsi gani unaweza ukapata malipo baada ya kazi? Unapata kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa wiki au kila baada ya kufanya kazi?
Hapo ukishamaliza kazi unapewa kiasi cha kazi uliyofanya. Inategemea na ukubwa wa kazi uliyofanya ndio utakapolipwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hapa sana umejiajiri.
Ndio.
Kwa hapa ulipi kwa mwezi wala kwa wiki, ni kwa siku. Kazi uliyofanya utakaweza kulipwa. Kama hujafanya kazi kabisa ndio kama hivyo unaenda nyumbani.
Ndio.
Itapigwa.
Mimi binafsi nimekuwa nikiona mafundi wengi, mafundi wa aina mbalimbali, nikajiwekea kama labda ni kasumba ya mafundi, kuna kitu kinaita day work, kwamba pamoja na kwamba wewe unafanya kazi katika ofisi hizi, je, kuna wakati unapata nafasi ya kwenda kufanya shughuli za aina hii nje ya ofisi hizi?
Kama hapa hamna na uwezo wa kwenda kufanya ofisi nyingine kwa sababu hapa sijaajiriwa.
Kwa maana hiyo hapa hujaajiriwa. Unafanya ni kama kazi ya mkataba au ni kazi ya namna gani?
Haina mkataba hii.
Ni kazi ya mkataba.
Haina mkataba kifupi.
Haina mkataba.
Kwa hiyo unaweza ukaja ukajifunza kama kazi hapa hamna, nenda tafuta kipato sehemu nyingine kwa kazi hii lakini.
Ndio. Basi mtazamaji nafikiri angependa kujua jambo kutoka kwako ambalo wewe kama wewe tu unajisikia kuwaambia saizi watazamaji wa IBN TV. Una nini la kuwaambia?
Takuwaambia kama vijana wenzangu ni kuwasa wajishughulishe kwenye mambo ya kiufundi.
Ndio.
Kuna vijana kama wengine vibaka sasa hivi, ningewasa wajishughulishe kwenye mambo ya ufundi.
Ndio. Ndio.
Kuna faida zake.
Ndio.
Ndio.
Haya, basi nashukuru.
Asante.
Kazi njema.
Nawe pia.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, huyu ni mmoja wa mafundi ambao tumekutana nao hapa eneo hili la Ubungo Maziwa, hususan katika ofisi hizi za MTC. Umepata kujua baadhi ya mambo ambayo yeye binafsi anayafahamu.
Lakini kama nilivyokuambia, hatua hii haikufanyi ujue lengo lilotuleta hapa. Endelea kuitazama IBN TV Africa ujue nini hatima iliyotufikisha hapa leo. Karibu.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa pamoja na wewe msikilizaji wa 105.3 Maarifa FM Tanga, tunaelekea kwenye hatua za mwisho mwisho kuweza kumaliza kipindi chetu, ambapo hapa ninaye kaka mwingine ndani ya ofisi hizi hizi za MTC ambaye yeye ana shughuli ambayo anaifanya. Sitaki kumsemea kwamba ni shughuli gani, mradi wewe uko kunako runinga yako basi utapata kujua ni nini anakifanya. Kaka, mambo vipi?
Shwari bwana, inakuwaje?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Adolf Maro.
Unaitwa Adolf Maro?
Ndio.
Oh, okay, safi. Jina safi sana. Wewe ni shughuli gani unafanya katika ofisi hii?
Mimi napokea mashine baada ya kupitishwa kuweka kwenye bodi.
Ndio.
Napokea, nazipiga ring, nategemea na mashine.
Ndio.
Naweza kapokea betri charger, naweza kapokea mashine ya kuchoma.
Ndio.
Kwa hiyo nikishapokea kishachomwa vile kwenye bodi.
Ndio.
Napokea naipiga wiring.
Ndio.
Baada hapo napulizia rangi na itesti.
Ndio.
Kabla haijapigwa chata, mashine ipo vizuri.
Ndio.
Iko tayari kwa kupigwa chata na inaingia sokoni.
Na wiring unaopiga wewe, labda ni mtazamaji angependa kujua ni ipi, kwa sababu kule tumeona anasema sio anasuka coil, anafanya nini, sasa hatuelewi labda wiring kwa kivipi, kwa namna gani labda.
Ikishasukwa zile waya zitakuwa zimetolewa nje.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nakuwa na kazi ya kuziunganisha.
Ndio.
Kama ni primary naunganisha ndio inaingiza moto, baadaye secondary ndio inachoma.
Okay.
Nakuwa nazichukua zile waya naikunja vizuri, Nakaa napitisha bolti na kwa imemaliza.
Ndio.
Nakuwa naziunganisha sasa zinakuwa mbili mbili, baadaye nachukua regulator ya kupunguzia moto baada ya kuchoma.
Ndio.
Sababu unapochoma hii kuna moto mkubwa, unafuatia mdogo, mdogo na kuna mdogo kabisa mwisho.
Ndio. Ndio.
Sasa inategemea ni moto gani ambao unachomea, kwa hiyo kuna regulator ambayo inakuwa kazi yake ni kupunguza makali ya kuchomea.
Ndio.
Sasa pale mbele panahitajika kupigwa wiring.
Ndio.
Sasa nachukua hizo waya na kunja kunja vizuri na nazitumia kwenye mashimo huku pembeni yalipokatwa.
Ndio.
Baadaye inakuwa tayari kwa matumizi.
Ujuzi huo ulijifunzia wapi ama ufundi huo ulijifunzia wapi?
Nilijifunzia hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Kila naye muuliza anasema hapa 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 hapa. Kuna siri gani labda? Wewe ilikuwaje kuwaje kwanza? Ni kitu gani kwanza kilicho kuvuta mpaka ukaja kujifunza fani hii hapa?
Kwa kwanza nina idea ya ufundi.
Na idea ya ufundi. Ambao ulijitoka nao nyumbani ama wapi?
Kabla sijaja hapa nilishasoma, lakini sikusomea fani hii. Lakini kwa sababu nina idea ya ufundi pia nilipokuja hapa ikawa ni rahisi.
Ulisoma level gani na ufundi gani ambao uliusomea?
Nilisoma electrical installation.
Level gani?
Nilisoma A level tu.
Level.
Level ya kwanza tulisoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikapata cheti nikaondoka. Baada ya kupata cheti, lakini sikufanikiwa kupata kazi ya kile nilichokisomea.
Ndio.
La baadaye nilipokuja hapa, nilipokelewa kwa ukarimu.
Ndio. Ndio.
Nimefundishwa kwa wakati mwafaka.
Ndio.
Nimeelewa, sasa hivi ni fundi.
Safi sana. Labda mtazamaji pia angependa kujua toka umeanza shughuli hizi za ufundi, sasa una takribani ujuzi wa miaka mingapi ama uzoefu wa miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 7.
Una miaka 7.
Tokea nimekuja.
Na katika yote miaka hiyo 7, ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo?
Zipo changamoto nyingi. Sababu si kila siku, si kila unapotoka nyumbani una uhakika kwamba utafika kazini utapata kazi.
Ndio.
Ila ni mipango tu kwamba utafika, kazi ikiwepo utafanya, isipokuwepo leo unasubiria mpaka itakapokuja.
Ndio. Wewe unafikiri kazi hii unaoifanya inakupa kipato ambacho unakidhi maisha yako ama unafanya tu alimradi siku ziende?
Siwezi nikasemea kwamba napata ili siku ziende, ila kwa kiasi fulani nakidhi mahitaji yangu.
Okay.
Kwa kiasi.
Nimeona toka mwanzo kila mtu anasema kwamba analipwa kutokana na kazi aliyoifanya. Na naona hapa katika maongezi tuliyoongea ina maana kwamba hawa wa kwanza huko wanafanya kazi kubwa. Je, wewe unafikiri mgawanyiko wa Pesa katika malipo yani inayopatikana katika mashine unazotengeneza, mgawanyiko wake unakuwaje kwaje mpaka inakuja kufikia wewe ukiwa kama ndo mtu wa mwisho mwisho kumaliza zoezi?
Kwanza anaanzia yule mkataji.
Ndio.
Anapokata kuna percentage yake anatolewa.
Ndio.
Ikitoka pale anafuatia mpangaji.
Ndio.
Mpangaji kuna percentage yake anatolewa.
Ndio.
Akitoka hapo anafuatia yule msukaji kweli.
Ndio.
Akishasuka naye kuna sehemu yake anatolewa.
Ndio.
Akitoka hapo anafuatia mfitishaji.
Ndio.
Mfitishaji ana sehemu yake.
Ndio.
Akitoka anafuatia mchomeaji.
Ndio.
Mchomeaji ana sehemu yake.
Ndio.
Inafuatia mimi mpigaji wiring na sehemu yangu.
Ndio. Ndio.
Alafu inafuatia wa mwisho ni yule anayepiga chata.
Ndio. Ndio.
Akishapiga chata inakuwa mgawanyiko. Kwa hiyo kwenye ile ambayo inauzika faida haipatikani kubwa sana, lakini inabidi uridhike tu unachokipata.
Wahenga walisema kwamba kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Ndio.
Kwa hiyo hata katika vivyo hivyo mgawanyiko wa hii pesa, ina maana kila mtu analipwa kufuatana na kila alichokifanya au la.
Hapa uchangamfu wako ndo ulaji wako, nguvu yako ndo upataji pesa yako. Utakapokuja umekaa ndivyo utakavyoacha, lakini ukija ukijishughulisha kwamba nafanya kitu hichi na hichi ndivyo utakavyoondoka.
Mtazamaji saizi wa IBN TV yuko kunako runinga yake, angependa kujua unamwambia nini yeye kama mtazamaji? Yuko kule nyumbani sasa anakutizama wewe katika shughuli zako hizi, una nini labda cha kumuhusia au kumwambia labda?
Kikubwa tunaomba support yao tu, sababu sisi bado kiwanda kidogo.
Ndio.
Pasipo support za Tanzania wenzetu panakuwa hamna kitu.
Ndio.
Ila kikubwa ni ushirikiano.
Ndio, ndio.
Utakapotoa ushirikiano kwenye material, utakapopata soko likiwa kubwa, nafikiri mambo yataenda.
Wewe ukiwa kama mmoja wa mafundi ambao wako katika ofisi hizi za MTC, lakini pia ni mmoja wa watu ambao wanafanya ile zoezi la hitimisho, yani ukamilishaji wa hizi mashine baada ya kupita kote huko, una ensure vipi, unahakikisha vipi usalama wa zile mashine ambazo wewe unakuwa ndio unazimalizia?
Mimi kama ninavyomalizia, nikishamaliza kupiga wiring, nataka niipime kwanza. Baada ya kupima naona vipimo vimeenda sawa, naingiza kwenye umeme, na itest inachoma ndio, kama ina tatizo inafunguliwa, inarudiwa tena upya.
Ndio. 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 Ndio.
Baadaye ikishakuwa vizuri inafungwa bodi, inakuwa tayari kwa mauzo.
Safi. Na toka umeanza shughuli hizi, ishatokea mashine imekwenda sokoni ama kwa mteja alafu baadaye ikarudishwa na tatizo, aidha labda ina shoti au ina nini? Ishatokea toka huko katika ofisi?
Kwa kweli hapana, kwa sababu garanti unatoa mwaka mzima.
Guarantee mnatoa mwaka mzima.
Inatolewa mwaka, na kwenye ule mwaka garanti inaisha pindi unapofungua bodi.
Ndio.
Kwa hiyo unapewa ile mashine kwamba itakapoleta tatizo irudishe kama ulivyoichukua.
Ndio. Ndio.
Utakaporudisha ukiwa umefungua bodi, na maana garanti yako ndio imeisha pale.
Ndio.
Unapewa mwaka mzima, ikileta tatizo unarudisha, lakini sijawahi kutokea, kijawahi kutokea kitu kama hicho kwamba imerudishwa kabla garanti haijafika. Hapana. Ila matatizo ya kawaida yapo.
Okay, na matatizo ya kawaida kama yapi labda ambao labda yamekuwa yakijitokeza kwenye hizi mashine mmetengeneza kama yapi?
Matatizo yanatokea labda kwa mfano kafungua bodi kwenye ile uchomeaji, nafikiri kuna cheche.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tofauti na hapo kuna negrendi.
Ndio.
Cheche zikiruka pale gusana waya na waya ni short.
Ndio. Ndio.
Sababu jinsi anavyosuka yule, na maana anatenganisha waya na waya.
Ndio.
Sasa pindi anapoingia kichuma chochote kikagusa koili na koili au waya na waya, huwa inaleta short.
Ndio. Ndio.
Tofauti na hapo pia inawezekana tatizo la umeme. Inawezekana huko anapoenda umeme labda ni mdogo au ni mkubwa.
Ndio.
Sasa pale umeme unapokuwa ni mkubwa, mashine labda inakuwa inachoma vizuri au inaweza ikazidiwa. Lakini pale pia umeme unapokuwa ni mdogo, nguvu ya kuchomea nayo inakuwa ni ndogo.
Nataka nikuulize swali moja la kizushi. Mimi ninaamini kwa sababu nimekuona katika shughuli unazofanya, lakini mtazamaji haamini. Je, unaweza ukatuonyesha zoezi la mwisho kabisa lile la uhakiki mpaka kuiwasha mashine sasa hivi hapa, ili mtazamaji aamini kweli kwamba hizi kazi na hizi process zote zimefanyika chini ya ofisi ya MTC na wewe ukiwa kama ndo mtu wa mwisho kabisa wa kufinalize hili zoezi? Je, unaweza ukatufanyia hicho kitu sasa hivi?
Naweza ndio. Sasa hivi.
Mtazamaji, zoezi linalofuata sasa hizi ni uhakiki wa mashine. Baada ya kupita kote kwenye process zote, zimekuja zimefungwa. Sasa huyu ndo mtu wa mwisho ambaye anaweza akahakiki usalama wa mashine kabla ya kwenda kwa mtumiaji. Kaa kitako kunako runinga yako, alafu tuone zoezi hilo linafanyika namna gani. Karibu. Mtazamaji wa IBN TV Africa, tunaelekea tamati ya zoezi letu la utengenezaji wa mashine hizi Ambazo nikutajia hapo mwanzo. Na hapa niko na fundi ambaye amesema anataka kuonyesha wewe mtazamaji wa IBN TV Africa ni kwa namna gani anaweza kazihakiki hizi mashine kwamba zimekuwa tayari kuja kwako wewe mtazamaji kama sehemu ya wateja ama mtumiaji wa mashine hizi. Kaka, hii ni mashine, kwanza nataka kujua hizi mashine, naona ziko nyingi hapa.
Ndio.
Hii mashine ya nini, ya nini, ya nini na hii betri inafanya nini hapa?
Kwanza hii mashine ya betri charger kuchaji betri za magari.
Ndio.
Hii mashine inverter inatumika labda kwa kutumia betri za magari, kuwashia taa, TV, lakini inatokana na ukubwa.
Ndio. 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 Kwa kazi kubwa ya inverter ni nini?
Kazi kubwa ya inverter labda sehemu ambako huna umeme, nyumbani kwako huna umeme, unaweza kutumia betri ya gari ukaicontrol ikawasha taa, TV na vitu vidogo, redio, lakini sio friji.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Sawa sawa. Ehe, kwa hiyo
Hii ya betri charger inachaji betri.
ndio.
Hapa mashine nimeshaiunganisha ipo on.
Ndio.
Hapa kuna positive na kuna negative.
Ndio.
Hapa nimeweka low, ina maana nachaji taratibu kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Betri moja naweka 12.
Ndio.
Zikiwa betri mbili naweka 24.
Ndio.
Betri tatu 36, 4 48, 5 60, 6 72.
Ndio. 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 Ndio.
Ina maana hapa na betri moja ndio maana nimeweka 12.
Ndio, ndio.
Nimeweka low na chaji taratibu.
Ndio.
Nikiwa nataka uchaji haraka naweka medium.
Ndio.
Nikiwa nataka uchaji speed zaidi nusu saa, robo saa naweka high.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa tayari ipo on kwa matumizi.
Taratibu sasa.
Ipo on kwa matumizi.
Sawa.
Naunganisha tu na chaji taratibu.
Ndio.
Nikiwa na betri nyingine ya pili naweka 24.
Ndio.
Naunganisha hapa na hapa kupitia betri naweza kuchaji.
Ndio.
Kama nataka kuchaji haraka naweka medium. Kawaida tu naweka low.
Ndio.
Nusu saa betri imejaa.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii hapa mashine hapo ilipo
Ipo on.
ipo on kabisa.
Hapo inachaji betri vizuri.
Na ipo tayari kwa kwenda kutumika.
Tayari kabisa na kama jinsi nilivyoandika huku nikipima sawa sawa.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu hii mashine? Hii ni ya nini?
Mashine hiyo hapo ni ya kuchomea, ndio mashine kubwa.
Ndio. Ndio.
Ikitoka 280, ampia 280 inaingia 300, inakuja hiyo 350.
Ndio. Hii ni mia ngapi? Ndio.
Hapo hivyo imechomewa.
Ndio.
Inasubiriwa regulator iungwe pale.
Ndio.
Ipigwe wiring, ifunike bodi, rangi, ipigwe chata, ipigwe vipimo.
Ndio.
Hiyo tayari kwa mauzo.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa kazi imeshakamilika.
Hapo inakuwa kazi imeshakamilika.
Sawa sawa.
Kabla haijauzwa lazima ingizwe moto iangalie kama imefaa au haijafaa.
Hii kwa inverter sasa.
Mashine zote.
Zote.
Hiyo, hii na hii zote.
Sawa sawa. Safi sana. Mtazamaji wa IBN TV Africa pamoja na wewe msikilizaji wa 105.3 Maarifa FM. Tumeona zoezi zima la utengenezaji wa mashine hizi hapa, lakini ofisi hii ya MTC iko chini ya msimamizi, ina mkurugenzi wake ambaye yeye ndo kawaweka vijana ama mafundi wote hawa hapa. Tumewasikiliza ya kwao changamoto zao, lakini hatuwezi tukajua. Tunakwenda sasa kuongea na mkurugenzi wa ofisi hii ajaribu kutuambia ni jinsi gani ofisi hii inaweza kuendesha shughuli zake mara hapa. Kwa hiyo usiondoke kunako runinga yako, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Kijana, ni wakati wako wa kuamka, kuonyesha uwezo wako na kutimiza ndoto yako.
Mimi kama kijana nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii.
Sipo tayari kuona Tanzania yangu ikipotea. Mimi kijana ni taifa la leo.
Mimi kama kijana wa Kitanzania naamini uzalendo wa dhati utatufikisha katika mafanikio sahihi.
Mimi kama kijana ninaamini mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi kijana ni taifa la leo. Maendeleo yangu ni ya taifa.
Mimi kama kijana, njia nzuri na nyepesi ya kupata maendeleo ni kufanya kazi kwa bidii.
Unaweza vipi kufanya hayo? Ungana na vijana wenzako katika kipindi cha Sauti ya Vijana.
MTC nilianzisha mwaka 2008.
Ndio.
Baada ya kutoka kwenye ofisi nyingine ambayo niseme kwamba nilipokuja hapa mjini nilienda pale kwa ajili ya mambo ya kujifunza ufundi.
Ndio.
Kama vijana walivyokuja na mimi nikawa nafundisha ufundi.
Ndio.
Baada ya pale nikawa nimefanya mambo ya ufundi pale na mimi nikawa tayari nishaelewa kwamba tayari nishajua ufundi.
Ndio.
Nikamuomba yule ambaye ndio alikuwa ananifundisha, nikamwambia mimi sasa hivi nishaelewa na kamtaji kangu kadogo haka, na mimi naomba kidogo nisogee pembeni na mimi nianze kujitegemea.
Ndio.
Yule bwana akaniambia haina shida, itakuwa ni vizuri kwa sababu mimi ni mwalimu na mwanafunzi kama amefaulu ni nani kitu cha kumpongeza, kwa hiyo na kushukuru, kwa nenda kafungue sehemu yoyote.
Ndio.
Ndio nikaja kafungua hapa mimi nikaanza shughuli Za ufundi.
Sawa. Sasa mtazamaji wa IBN TV Africa anatizama saizi, na pamoja na haya yote ambayo tumeyaona toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, angependa kujua ni shughuli zipi hasa kwa ujumla ambazo mmekuwa nyie kama MTC mnazifanya hapa, pamoja na kwamba tumeona kwamba kuna utengenezaji wa mashine za kuchaji betri, mashine za welding, pamoja na nini ile, lakini kiujumla labda ni shughuli zipi ambazo mmekuwa mnazifanya hapa?
Ndio. Shughuli zinazofanya hapa sana ni kusuka mashine za welding na vile vile tuna repair mashine za welding ya aina yoyote. Kama mtu kama imeharibika, unaileta hapa, tunaifanyia service, iwe ya kuchoma, iwe ya kuchaji beti, iwe ni inverter.
Kwa hata nikiwa na mashine yangu imeharibika naweza nikaleta.
Kama hata mtu ana tatizo la inverter labda pengine, nayo tunafanya, tunashuka nayo.
Tungependa mtazamaji angependa kujua hawa vijana walipatikana vipi, walikuja hapa kuomba kazi ama walikuja nao kujifunza mpaka hapa walipofikia. Tungependa kulijua hilo kutoka kwako.
Hawa vijana tuseme ni wazazi wao ambao kwa sababu hii shughuli naifanyia hapa hapa mtaani, na baadhi ya wale wazazi wakawa wanaona wanakuja kuniomba kwamba mimi mwanangu amemaliza darasa la 7, sasa kulikoni aendelee kukaa huku, baadaye atajiunga kwenye mambo ya kuvuta bangi au na mambo mengine tu ya nani nani, kwa sababu huu mtaa wetu kidogo kulikuwa na mambo mengi sana ya nani ya sio mazuri kwa jamii, kama nani madawa ya kulevya, bangi.
Ndio. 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 Ya sio mazuri kwa jamii. Ndio. Ndio.
Sasa wazazi wengine wanaona sasa kulikoni yule mtoto ameshatoka darasa la 7, sasa akimwacha akikaa mtaani kule ataingia kule.
Ndio. Ndio, kwenye makundi mabaya.
Kwa yule mzazi anakuja kuniomba, bwana, mimi na kijana wangu amemaliza darasa la 7, lakini hawezi tena kuendelea na kidato cha kwanza.
Ndio. Cha kwanza ndio.
Kwa hiyo namuomba haje hapa kwako ili nani afanye mfundishe fundishe ufundi.
Ndio. Ndio.
Kwa yule kijana nampokea na wala simchaji chochote yule mzazi.
Ndio.
Mimi namwambia tu yule mzazi uhakikishe kwamba anapotoka asubuhi anakunywa chai nyumbani na mchana umpe hela ya kula, kwa sababu najua jioni ataenda kula nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nilikuwa napokea kwa design hiyo kwamba sio labda na nani, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi natoa msaada.
Ndio.
Sio kwamba kuwachaji kwamba eti unawachaji, hapana.
Ndio. Mtazamaji wa IBN TV Africa angependa kujua, kwa sababu sehemu yoyote ambao kuna kampuni ama kuna shughuli zinafanyika zaidi ya watu wawili watatu wamekuwa wakijishughulisha hapo, kuna mgawanyiko wa kazi. Vipi swala hilo katika ofisi zako? Unawezaje kugawanya kazi kwa hawa vijana?
Huwa kazi huwa nagawanya kutokana na jinsi kuwafundisha, kwa sababu unajua unapompokea kijana utajua kwamba huyu anapenda eneo fulani. Kwa basi kama anapenda kwenye kukatakata labda vibati, basi utamuingiza kwenye kukata vile vibati, lakini bado una shughuli nyingine anaelewa. Huyu mwingine labda kazi yake anajua labda kusuka. Kwa hiyo basi kutokana na jinsi ulivyomfundisha na maelekezo, basi ataingia kwenye kusuka.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuchoma anajua kwamba basi huyo basi anapenda kuchoma, basi utakuwa kwenye kuchoma. Kwa hiyo au unakuta mwingine anakuta tayari kazi zote anaweza kuzifanya.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kukata bati, baadaye akatoka akaenda kasuka, au baadaye akatoka akaenda akafanya hizo shughuli nyingine nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta wengine wana hiyo moja kwa moja, lakini unakuta wengine hata akitoka nyumbani asubuhi anajua mimi nikifika ofisini basi nitaingia kwenye kukata bati.
Ndio.
Labda kama leo basi hamna kazi ya kukata bati, basi anaweza kaingia kwenye kusuka.
Ndio.
Kama leo kusuka hamna, kwa hiyo inakuwa kidogo kila mtu anaangalia ni wapi anaweza kukava. Kwa hiyo akikava ile eneo basi atakuwa anaenda nalo lile lile. Kwa hiyo anajua akitoka hata nyumbani asubuhi anakava kwenye ile eneo ambalo anaweza kufanya ile kazi.
Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba anahitaji Tanzania ya viwanda, na viwanda vinaanza pamoja na watengenezaji hao wadogo wadogo mpaka vile viwanda vikubwa vya uzalishaji kwa kiwango kikubwa.
Sawa.
Unazungumziaje hilo?
Ase, nashukuru sana kwa hilo swali ambalo tena alikuwa ananiumiza sana kichwa kuhusu swala la viwanda. Na Mheshimiwa Rais kweli amesema kitu kizuri sana kwamba anataka Tanzania ya viwanda.
Ndio.
Je, Tanzania ya viwanda tutaifikiaje?
Ndio.
Tanzania ya viwanda ili tuweze kuifikia malengo yake, ajaribu kuanza na hawa tuliopo chini kama sisi. Ndio tunatengeneza viwanda hivi. Kwa sababu tukienda tusiende mbali, kwa mfano China wameweza kufanikiwa baada ya kuwachukua wale hivi viwanda vidogo vidogo kama hivi, wakavichukua wakavichukua chukua vile wakavikusanya kusanya mpaka baadaye wakapata kitu kwamba sasa hii sasa ndio tulikuwa tunaitafuta.
Kidogo. Wajasiriamali wadogo wadogo. Ndio.
Na ili sasa kwamba tuweze kufikia sasa kwenye malengo ya viwanda, Yaani mimi nampa ushauri yani au ombi letu kwamba waanze na hivi vidogo, waangalie jinsi ya kuvifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano sisi tupo mafundi wengi, kwa mfano wa mashine, tunatunza mashine, tupo wengi.
Ndio.
Tupo wengi. Sasa kama wangeweza kusema sasa, basi sasa nyie wote mpo 10, tunawachukulieni eneo hili hapa, tunalijenga kiwanda cha kutengeneza mashine za welding na vifaa vingine kama inverter, betri charge.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tunawawekeni hapa na tunawakopesheni hapa.
Pesa. Ndio.
Tunataka mtengeneze mashine sasa zenye quality tofauti, yani mtoke hapa mlipo sasa, tunataka mtengeneze quality ya mashine kama inayotoka nje.
Ndio. Sawa sawa.
Inawezekana, lakini sasa hamna ule muunganiko na ile kitu ya sasa cha kuchukua sasa ili viwanda vidogo vidogo hivi tuviweke kutoka na ile kazi wanayofanya, kwamba sasa hawa ni mafundi wa kutengeneza mashine za kuchomea, tuwachukue wote hawa tuwaweke hapa, waseme sasa wanataka vifaa gani, wanataka nini, ili sasa waweze kutengeneza mashine ambayo sasa tuna uwezo kuiuza hata nje.
Sawa sawa.
Tuweze kuuza nje.
Sawa sawa. Nashukuru mtazamaji wa IBN TV Africa, nafikiri umepata kusikia mambo mengi. Sasa tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu, au so? Mheshimiwa, mtazamaji sasa anakutizama, ningependa kuwa kuna vijana wapo. Japokuwa mimi na ujumbe ambao umeniambia kwamba nafasi za kina dada jamani zipo. Akipatikana mwanadada ambaye yeye anapenda kujiunga na ufundi huu, kidogo anaweza akafikiriwa. Kwa sababu gani? Ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii nzima. Lakini kwa kina kaka wengine tusubiri subiri kwanza, mipango ikue kuwe kidogo, viwanda vitanuke, then tutaendelea kupiga harakati pamoja. Kuna neno gani la kumwambia mtazamaji wa IBN TV Africa sasa, kijana ambaye anatazama television sasa?
Kijana ambaye sasa hivi nadhani ananiangalia na kunisikiliza, hasa cha kwanza napenda kuwaambia hakuna kitu kizuri kama ufundi. Ufundi ni fani ambayo ni nzuri sana, na ukipata mtu anakufundisha ufundi, jaribu kukaa naye uweze kuiba hata na vingine zaidi ya vile anavyofundisha. Kwa mfano kama mimi kweli nilivyokuwa kwenye ufundi sikutegemea kama ningeweza kuwa fundi, sababu nilikuwa nauza duka, nikatoka kwenye duka nikaona huku kuuzauza maduka haya yananichelewesha, nikaondoka nikaenda kufanya sasa kuja nikajiunge. Baada ya kuwaona hawa wanatengeneza nini hapo, mbona hicho natengeneza sikielewi, na mimi nikaanza kuingia kule, na kweli roho ikaniambia kwamba ingia moja kwa moja, na kweli nikaingia, na kweli nikaanza kupata ule ufundi ambao nilifundishwa na ule mwalimu, kwamba sasa nikajua sasa kwamba kweli ufundi ni hazina kubwa sana.
Fundi.
Hakuna hazina kubwa kama ufundi. Kama endapo umeshindwa huku labda kuendelea na masomo mengine, ingia kwenye ufundi. Tafuta ufundi ambao sasa ufundi huu nikiingia kwamba sasa tayari nitakuwa nimeingia kwenye ufundi. Hata huku akiingia kwenye ufundi wa kuchomea. Ndio maana unakuta kuna wengine, nashukuru kweli kuna wazazi wengine anakuja kabisa na kwamba mimi namnunulia mwanangu mashine ya kwenda kuchomea. Najua tayari kumbe mimi tayari kuna tayari kwa kutengeneza mashine tayari nimeshampa mtu ajira. Na yule baba anamnunulia yule mtoto, na kuna mtoto mwingine ataenda pale, kijana mwingine ataenda kwa yule anayechomea, atapata hapo ajira. Kwa hiyo tayari kwamba unatengeneza mlolongo wa ajira kwa vijana.
Sasa.
Kwa hiyo nawashauri kwamba wajiunge kwenye ufundi. Kama ufundi upo tayari kujiunga kwenye ufundi wa kuchomea, kama mzazi wako labda ana uwezo, mwambie akununulie mashine ya kuchomea, weka sehemu, anza kutengeneza madirisha. Kama bado hujajua, nenda kwa mtu anayechomea akufundishe design ya kutengeneza mashine pale, madirisha yale, uanze kazi ya kuchomea. Ila kitu kimoja kizito sana kwa vijana. Unajua vijana wa sasa hivi tofauti na sisi vijana wa miaka hiyo.
Kwa hiyo ndio.
Yaani kuanzia vijana wa kuanzia 90, vijana kuanzia 90 kurudi chini huko nyuma walikuwa wanaenda vizuri sana. Lakini vijana ambao sasa hivi kuanzia hii 90 kupanda huku juu, kwa kweli vijana wana shida kidogo.
Sasa.
Ila nawapa ushauri wajaribu kuingia kwenye ufundi, waache kukaa vijiweni.
Sasa.
Una chochote cha kufanya, una idea yote kichwani, nenda kwenye ufundi.
Sasa.
Kakae na fundi pale, nenda tumwambie bwana, mimi nataka nijifunze kuchomea. Usilipe chochote.
Ndio.
Kaa pale, kuwa makini, fuatilia vipimo anachokifanya, uwe mwaminifu, utakuwa umeenda kitu.
Utajifunza jambo.
Unajua hata hawa vijana panaweza kukaa nao kwa ajili ya uaminifu. Na sehemu yoyote uweze kukaa uaminifu. Sasa vijana wengi uaminifu unakuwa ni sifuri.
Ndio.
Unaweza kuweka hichi hapa, ashahamisha. Hivi kweli akihamisha kesho nitakuwa nipo tayari kwa naye?
Sipo tayari kwa sababu ukimwacha atahamisha, atafundisha na wengine ambao hawana lengo hilo. Kwa hiyo basi yule namtoa.
Sasa. Asante sana. Mtazamaji wa IBN TV Africa pamoja na wewe msikilizaji wa 105.3 Maarifa FM, tunamaliza namna hii na kuachia ujumbe huu ambao nimeupata kutoka kwa mheshimiwa huyu ambaye ni mkurugenzi wa sehemu hii ya MTC ambao wanashughulika na ufundi wa vitu mbalimbali kama tulivyowaambia hapo mwanzo. Jambo la uaminifu inaweza kuwa ni mtaji na hatua kwako wewe kijana kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, kama ambavyo IBN TV Africa imejenga uaminifu kwako wewe kwamba kila Jumatatu unapata kutizama kipindi kama hiki kinachokuletea changamoto za vijana. Sina la ziada kutoka hapa na kuaga nikikusihi kwamba endelea kuitazama IBN TV Africa ili uboreshe afya yako. Jina langu naitwa Ipyana Isaac Mwanyasi, sambamba na mpiga picha wangu Steven Gaisa, tunakuaga bye bye.